Msikilizaji, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half ama Nusu Yangu. Sehemu ya 6 tumeishia pale ambapo Ana tayari ameshakubali kwenda kufanya kazi kwao na akina Austin, licha ya kwamba haelewi ni kazi gani ambayo ameambiwa kwenda kuifanya. Baba mtu anahitaji kwenda kufanya kazi nyingine, lakini Austin ndani ya kazi hiyo naye ana malengo yake. Je, ni malengo gani ambayo yuko nayo Austin? Fuatilia sehemu ya 7 ya simulizi hii. Niliwaza kwa muda mfupi na kusema, sawa, niko tayari. Austin alitabasamu na kunyosha mkono akitaka nimshike, nami nikafanya hivyo. Kisha akaondoka na mimi nikaingia hospitalini. Niliingia na kukutana na Stella, akanisalimia kwa uchangamfu hadi nikaogopa sana, maana sio kwa kunichangamkia vile. Basi nilifanya kazi zangu kama kawaida. Ilipofika jioni nikajikusanya na kutaka kuondoka. Mara Stella akanifuata na kusema, mume wangu jana hakurudi nyumbani na amerudi asubuhi akiwa amechoka sana. Tafadhali, wakati mwingine akiwa kwako naomba usimchoshe sana, walau akija na mimi nipate haki yangu. Kingine, usimnyweshe pombe kupitiliza. Aliongea bila hata kunipa nafasi ya kuongea, akaondoka. Nikabaki namwangalia nisielewe, maana jana sikuwa na Elia. Sio kuwa naye tu, hata kuongea naye sikuongea naye. Sasa inakuwaje aseme alikuwa kwangu tena karudi amechoka? Wanataka kunivuruga akili yangu. Kwanza huyu Stella atakuwa na mpango wa kando, maana hii sio kawaida tena kwa mwanamke wa kileo alivyo na visasi. Hapa nifanye chapu kujiondoa kwenye hili jangwa, niishi kwa amani mie. Niliamua kuachana na kuwaza, nikatembea kwenda kusubiri usafiri. Sasa nikiwa bado natembea, ilikuja gari na kusimama pembeni yangu kuangalia ni Amani. Alinisalimia na kuomba niingie kwenye gari. Safari hii sikukataa. Nikaingia, akaondoa gari eneo lile na kwenda kusimama mbele ya restaurant. Akasema, Ana, samahani, nimekuleta hapa, nataka kuzungumza na wewe japo kwa ufupi. Kwa hiyo naomba ikikupendeza tushuke. Sikuongea neno, nikafungua mkanda na kushuka na yeye akashuka. Tukaongozana hadi sehemu ya kukaa. Tukaagiza vinywaji, kisha Amani akaanza kuongea. Ana, nashukuru sana kwa kuongozana na mimi hadi hapa, na nimekuleta hapa nikitaka kuongea kuhusu kazi anayotaka kukupa Austin. Na kusikiliza Amani. Asante. Naomba usikubali kufanya nitakachokuambia Austin, ila baba atakapokuomba usikatae. Samahani, sijakuelewa. Unasema nisikubali kufanya kile atakachoniambia Austin, lakini nikubali kufanya kazi kwenu. Kwani kuna nini? Na Austin anataka nifanye nini? Haina umuhimu kujua kwa sasa, ila nimekuomba usikubali. Wewe bado ni binti mdogo na una future mbele yako, hivyo si salama kuchafua mikono yako. Na najua unatamani kuachana na Elia. Labda nikwambie tu, unaweza kuachana naye bila hata kujiingiza katika hili. Ndio anakutishia, lakini amini hawezi kukuua, zaidi anajaribu kukutisha ili usimwache. Kwa hiyo kama huna amani, hii kazi usijilazimishe. Na kama pia una hofu sana kuhusu usalama wako, unaweza kuripoti polisi na ukaja kukaa kwangu kwa muda mfupi hadi kila kitu kitakapotulia. Sasa nini kinaendelea hapa? Kwani Austin anataka nifanye nini? Niliwaza na kusema, Amani, najaribu kuelewa ila nashindwa, lakini usijali, nitakuwa sawa. Asante pia kwa kujali. Haina shida. Samahani, naweza kusema kitu? Ndiyo, ongea. Ana, wewe ni mzuri sana. Asante sana Amani, namaanisha kweli ujue. Okay, nashukuru. Sawa, na najua una wakati mgumu, lakini naomba usiwaze sana, kila kitu kitakuwa sawa. Na ikitokea unahitaji msaada wangu, tafadhali nipigie simu moja, nitakuwa mbele ya geti lako. Asante, nitafanya hivyo Amani. Navyosema utafanya hivyo, namba yangu unayo au utafanyaje? Tulibadilishana namba. Baada ya hapo nikataka kuinuka, akaniambia, samahani, naweza kukaa na wewe japo kidogo? Okay, sawa. Amani alinishukuru na kuanza kunipigisha stori kwa sana.
Jamani, kitu nilichogundua kwamba huyu mkaka ni mtaratibu sana na anaonekana kuwa royo, nimempenda bure. Basi tuliongea kwa muda mrefu kuliko tulivyotarajia. Mwisho akanirudisha nyumbani. Kufika nikamshukuru na kutaka kushuka. Mara akanishika mkono na kusema, Ana, asante kwa kampani yako na tafadhali ukiona kuna tatizo nitafute, sawa? Sawa, asante sana Amani. Okay, kuwa makini. Nilishuka akanisubiri niingie ndani. Alivyoona nimewasha tu taa akaondoka. Mtoto wa kike nikakaa kwenye kiti na kutafakari mambo yaliyotokea. Nikabaki na tabasamu tu. Mtu asije kusema nimefollow kwa huyu mkaka. Aku jamani, nafurahi tu kwa sababu ni muda mrefu sana sijaoneshwa ukarimu na kujali hivi. Kwa hiyo ni haki yangu kufurahi, au sio? Basi bwana, niliingia zangu chumbani na kuingia bafuni, nikaoga kisha nikatoka na kukuta simu yangu ikiita. Nikaangalia mpigaji alikuwa Amani. Nikapokea, akaniambia amefika nyumbani salama. Nikampa ongea, tukaagana pale. Nikaona sitaki kuharibu mudi yangu, nikazima simu na kulala kwa amani zote. Asubuhi ya kesho yake nilijiandaa kama kawaida, nikaenda kazini. Nikiwa njiani, Mr. Jacob akanipigia na kuomba kuonana na mimi jioni. Kwa heshima nikamwambia sawa. Akashukuru na kukata simu. Dakika kadhaa mbele Austin akapiga na kunikumbusha kukubali ombi la baba. Nikamwambia poa, ila niliwaza na kujiuliza Austin anataka nimfanyie nini, kwa sababu anasisitiza kama nini sijui. Bila uoga nikaona potelea mbali, acha nianze maisha upya, kama nitakuwa nakosea nitarekebisha mbele ya safari. Kwa hiyo nikafika kazini na kupiga kazi. Jioni nikatoka na kurudi nyumbani, nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na Mr. Jacobo. Na nilivyomaliza nikawaza kitu kwa sekunde kadhaa. Nikarudi chumbani na kwa mara ya kwanza baada ya miaka 3.5 nikapiga magoti na kumwambia Mungu, najua nimefanya mengi ya kukuchukiza, lakini leo nimerudi kwako, maana nimetambua bila wewe siwezi lolote. Hivyo Bwana, naomba toba kwa yote niliyokosea, na ninaomba ninapoenda kufanya maamuzi haya unisaidie nisikosee. Kama nitakuwa naenda kinyume na mapenzi yako, tafadhali nizuie. Nilimaliza nikainuka na kwenda kuonana na Mr. Jacobo. Bahati nzuri nikakuta tayari amefika. Nikamsalimia kwa heshima kisha akaanza kuongea. Ana binti yangu, samahani kwa kuchukua muda wako, ila nimekuita hapa nikihitaji msaada wako. Nina kijana wangu wa pili, naweza kusema ni mgonjwa na anahitaji msaada au uangalizi wa karibu sana kwa sababu hayuko sawa. Na nimehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta mtu ambaye anaweza kumwangalia vizuri, lakini nilikosa. Ila siku niliyokutia machoni kwangu nilijua wewe unaweza, na ninafurahi kwa kazi yako hiyo, kwa sababu itakuwa rahisi pia iwapo ikitokea changamoto ya kiafya. Kwa hiyo naomba sana usikatae. Samahani baba, nahisi sijakuelewa vizuri. Unataka nikae naye kama nesi ama dada wa kazi? Na ni mtoto au ni mtu mzima? Asante sana kwa swali lako zuri. Nataka ubebe vyote. Na kama nilivyosema ni kijana wangu wa pili, yani mdogo wake na Austin. Okay, samahani. Naweza kujua hali yake maana hujaweka wazi kama ni mgonjwa au ana shida fulani. Actually ni kipofu na upofu wake umekuja baada ya kupata ajali ambayo iliua mke wake ambaye alikuwa ni mjamzito, lakini pia mke wangu, yaani mama yake. Na toka ajali ile hadi leo hajawa sawa kabisa. Hataki kuongea na mtu, hataki kutoka nje na wala kufanya lolote lile zaidi ya kujifungia chumbani. Baada ya kuambiwa hivyo, nilishusha pumzi na kumwambia pole sana mzee, lakini unahisi ni nini kifanyike ili aweze kuwa sawa? Wewe ndio utamweka sawa. Nini baba? Mimi ni nesi tu, sio? Naelewa, ila moyo wangu unaniambia atakuwa sawa kupitia wewe. Kwa hiyo niambie nikulipe shilingi ngapi ili kufidia kazi yako. Niliwaza kwa sekunde kadhaa na kumtajia kiasi nilichotaka, huku nikiwa nimepiga mahesabu ya kufanya kazi miezi 3 tu. Baada ya hapo nitasepa na kuanza maisha yangu mbali na hapa.
Mr. Jacob baada ya kumtajia kiasi nilichotaka kulipwa, akaniuliza, Ana binti yangu, hiyo ndio unayolipwa kwenye kazi yako? Nilijibu hapana. Akauliza, kazi unalipwa shilingi ngapi? Nikataja, akaniambia nitakulipa zaidi ya 60% ya mshahara wako wa kazini. Nilitabasamu na kushukuru. Akaniambia unaweza kuanza kazi siku yoyote utakayo, ile iwe ndani ya wiki hii. Nilijibu sawa. Tukapata kinywaji pale, kisha tukaagana na kila mmoja akarudi kwake. Nilirudi nyumbani, kabla sijafungua geti nikaona taa za ndani zimewashwa kuashiria kwamba kuna mtu. Nilijishauri kuingia, nikaona we nitapondwa nivunjevunjwe taa zote. Bila kuchelewa nikageuza kichogo changu na kwenda kulala kwa Zuu. Kufika nikamweleza kila kitu, akaniambia niwe makini nisije kuingia kwenye matatizo. Basi tukalala hapo. Zinapigwa simu na Elia zikiwa ni nyingi kama vile ananidai figo, na sikujisumbua kupokea hata mara moja. Alipiga hadi akachoka. Kesho yake asubuhi niliamua kumtafuta Amani, nikamwomba anisindikize kwenda kuchukua nguo, maana niliogopa kwenda mwenyewe nisije kunyofolewa manyonyo bure. Kijana wa watu hakuwa na pingamizi, tukakubaliana jioni na nikajiandaa na kwenda kazini. Siku hiyo nilikuwa naenda kupeleka barua ya kuacha kazi. Ajabu, kabla sijawasilisha barua yangu nikapewa yao kuwa nimesimamishwa kazi. Nilibaki nisielewe nini kimetokea, maana sijafanya kosa lolote. Sasa kwa nini nisimamishwe kazi? Sasa nikiwa bado nazubaazubaa kuwaza, nikatumiwa ujumbe na Elia akiniambia, kuanzia sasa sitaki kuona ukifanya kazi yoyote, maana uhuru umekuwa mzigo kwako. Nikajua oho, kumbe wewe ndo umesababisha hili. Sawa, haina shida. Nikatafuta sehemu ya kupumzika, nikajipumzisha kusubiri jioni ifike. Dakika 20 nyingi, Amani akanipigia na kuulizia niko wapi. Nikamwambia nilipo, akaniambia sawa, nimepata taarifa umesimamishwa kazi. Tafadhali usihuzunike, ila chukua hiyo kama nafasi ya kukaa mbali na Elia. Nikamwambia haya, usijali, mimi niko sawa kabisa. Tukaagana, kisha nikaendelea kupumzika. Jioni ilipofika, Amani akaja kunichukua akiwa ameongozana na Austin. Tukaenda hadi nyumbani. Bahati nzuri sikumkuta Elia. Kwa hiyo nikachukua nguo zangu zote, nusu nikapeleka kwa Zubeda, zingine nikaondoka nazo kwa Mr. Jacobo. Ikawa ndo nimeenda kuanza kazi rasmi. Mr. Jacobo alinipokea vizuri, nikaonyeshwa chumba nitakachokuwa natumia. Nikatoa nguo na kuanza kupanga. Mara akaingia Amani na kukaa kitandani. Akawa ananiangalia, nikamuuliza, vipi? Mbona umefika na kuishia kuniangalia tu? Kuna tatizo au? Hapana, hakuna tatizo lolote. Vipi lakini, uko sawa? Aliniuliza, nikamwangalia kwa sekunde kadhaa na kutabasamu, kisha nikamwambia, yeah, niko sawa. Amani aliinuka na kunisogelea karibu yangu. Akanyosha mikono akitaka nimkumbatie na kusema, naweza kuwa bega lako la kulia kwa sababu najua hauko sawa. Nilitabasamu na kumwambia asante, na ni kweli siko sawa, ila sio sawa kukusogelea. Nilivyosema hivyo, alinisogelea na kunikumbatia huku akiniambia, kuna muda inabidi tuvunje sheria ili kuwa sawa. Nilikaa kimya na kupokea faraja ile, maana ni kweli nilihitaji mtu wa kuniambia usiogope, utakuwa sawa. Alinikumbatia kwa muda mrefu kisha akaniachia na kurudi kukaa kitandani. Nikapanga nguo, nilivyomaliza nikamuuliza, Amani, samahani, naweza kukuuliza kitu? Ya, uliza tu Ana. Wewe na Austin ni mtu na kaka yake wa damu au ni ile ya mbalimbali? Alitabasamu na kusema, nilijua siku haitaisha bila kuniuliza swali hilo. Jibu ni kwamba ni kaka yangu wa damu na ndiyo kaka yetu mkubwa. Oh, sawa. Kwa nini umeuliza hivyo? Kwa sababu mnaonekana kuwa tofauti sana. Ni kweli kabisa na ni kawaida ndugu kuwa tofauti. Vipi, ameshakwambia ni kazi gani unatakiwa kufanya? Hapana, na naomba niulize, kwani anataka nifanye nini? Maana nina wasiwasi sana. Naam, hiyo ni sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la My Half ama Nusu Yangu. Simulizi inaendelea kunoga kabisa, ikiwa leo tunahitimisha hivyo katika sehemu hiyo ya 7.
Je, ni kipi ambacho kinafata? Usikose kufuatilia kisa hiki katika sehemu ya 8. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni My Half ama nusu yangu.